Inaelekea hawa wauaji walikuwa na wawezeshaji, ambao sio watu wa serikali, na hiki ndicho kilichochapishwa na The Guardian ya London jana. Inaelekea kwamba ili kutekeleza huo mpango wa kuniangamiza, serikali ya Magufuli na watu wake walihitaji wajue niko wapi muda wote, nakwenda wapi, nazungumza na nani wote. Na ili kupata hiyo kuweza kunitrack kila nilipo na mawasiliano yangu, waliagiza kampuni ya Tigo. Walifanya makubaliano na kampuni ya Tigo ili kampuni ya Tigo ifuatilie mienendo yangu, ifuatilie mawasiliano yangu mahali popote nitakapokuwa, na kupeleka hizo taarifa kwa hao waliokuwa wanataka kuniua. Hiyo kazi ya kufuatilia mienendo yangu na mawasiliano yangu, kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa mahakamani London, ilianza tarehe 22 Agosti 2017. Sasa nataka tutafakari kidogo hiyo tarehe 22. Ni tarehe muhimu. Mnakumbuka hadithi ya ndege ya Bombardier ya Magufuli iliyokamatwa Canada? Mnakumbuka ile taarifa ya kukamatwa ile ndege ya Air Tanzania Bombardier, niliita Bombardier ya Magufuli, ilikamatwa Canada. Hiyo taarifa niliitoa katika mkutano wa waandishi wa habari, sijui kama na nyie baadhi yenu mlikuwepo, tarehe 18 Agosti 2017 pale Courtyard Hotel karibu na nani na Seaview pale. Tarehe 18. Siku mbili baadaye nikakamatwa. Mnakumbuka habari ya kwenda kupimwa mkojo? Nikakamatwa, nikalala ndani, nikalala Central. Kesho yake wakanichukua kunipeleka, kesho yake tarehe 21 wakanipeleka kwa mkemia mkuu wa serikali kwenda kunipima mkojo. Nilipowakatalia wakaniachilia huru. Katika matukio yote ya kukamatwa na Magufuli, alinikamata mara 8, nilifunguliwa kesi mara 7. Tukio pekee ambalo sikufunguliwa kesi ni hiyo habari niliyoitoa ya kukamatwa kwa hiyo ndege ya Tanzania na kukataa kupimwa mkojo. Kesho yake ndio wakaanzisha huu mpango wa kuniweka under surveillance, wa kuhakikisha kwamba nafuatiliwa kila mahali napoenda kwa kutumia njia za kielektroniki. Mtakumbuka kwenye press conference ile, kabla sijazungumza habari ya ndege ya Bombardier ya Magufuli, nilizungumza juu ya kufuatiliwa na watu. Nakumbuka kila nikienda kuna kagari kananifuata, na nilitaja hiyo gari na namba zake. Nikasema Simon Sirro IGP na mkuu wa usalama wa taifa wakati huo alikuwa Kipilimba, nikasema waambieni watu wenu waache kunifuatafuata. Mimi sio gaidi, mimi ni mpinzani wa serikali, kama mtakumbuka. Kwa walivyogundua kwamba nimegundua wananifuatafuata, wakaamua sasa kutumia njia za nini?
za kielektroniki kuitumia Tigo. Kwa ile surveillance imeanza tarehe 22 Agosti, nimeachiliwa mimi jana yake baada ya kukataa kupimwa mkojo, na siku 3, siku 4 baada ya kuwa nimewalipua hadharani kwamba